Nachojua masela huko mtani kuna dhiki, ndo maana singishi hela wala navyo vimiliki mafumbo andika kwa dera, watu wanataka muziki mara kumi. Mwanangu wa Cinderella yapendagi makiki onanana, muziki nauweza nauweza kuimba na kucheza, unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunigeza. Muziki nauweza nauweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunigeza. Amya teacher, teacher Konde, teacher, teacher Konde, amya teacher, teacher Konde, teacher, teacher Konde. Kalipambilile mwaka wala kutayunja la kutayunja mama tana mwima
Hiyo ndo nyimbo ya Konde Boy Harmonize Jeshi. Ijulikana kwamba Harmonize amekuwa msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii hususan YouTube na kwenye platform nyingi mbalimbali. Tumeona ametoa nyimbo za amapiano zimehit sana mtaani, yaani mpaka sasa hivi watu wanazimba nyimbo zake mtaani Harmonize. Kwa hiyo Harmonize amekuwa mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la mziki wa Bongo Flava. Ukiangalia sasa hivi nyimbo ambazo Harmonize amezitoa, yani ni nyimbo ambazo zimeenda viral sana, watu tumeona anacheza mtaani. Na leo hii tena Harmonize ameweza kuvujisha nyimbo hii hapa ambayo inalia kama staili ya mapiano fulani hivi, lakini staili ya kitofauti kabisa, ina ladha yake.
Nachojua masela huko mtani kuna dhiki, ndo maana singishi hela wala navyo vimiliki mafumbo andika kwa dera, watu wanataka muziki mara kumi. Mwanangu wa Cinderella yapendagi makiki onanana, muziki nauweza nauweza kuimba na kucheza, unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunigeza. Muziki nauweza nauweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunigeza. Amya teacher, teacher Konde, teacher, teacher Konde, amya teacher, teacher Konde, teacher, teacher Konde. Kalipambilile mwaka wala kutayunja la kutayunja mama tana mwima
Ni nyimbo ambayo inaonekana ni nyimbo kali sana. Kwa hiyo Harmonize amekuwa mtu ambaye anafanya vizuri sana kwa sababu tumeona kazi zake ambazo amezitoa toka WCB. Amekuwa msanii ambaye anajijengea marafiki wapya. Unajua wakati yupo WCB alikuwa na marafiki ambao walikuwa wanampenda kama Harmonize, lakini vile vile alikuwa anapenda akiwa pale WCB. Lakini alipotoka pale WCB Harmonize, kuna baadhi ya watu walijitenga naye. Lakini sasa hivi Harmonize amekuwa mtu ambaye anajenga marafiki wapya, yani anatengeneza platform ambayo watu wanamkubali akiwa pale Konde Gang. Na tumeona hii ngoma ambayo ameishare katika ukurasa wake wa Instagram, ameiposti, ni ngoma ambayo watu wameiangalia sana. Ukiangalia kwenye Instagram wameangalia watu zaidi ya 100,000 ndani ya muda mchache tu, yani ndani ya lisaa alipoiposti Harmonize hiyo ngoma, watu wameangalia zaidi ya watu 100,000. Umeona jinsi gani Harmonize ni msanii ambaye watu wengi sana wanamwangalia, watu wengi sana wanavutiwa yani na ile style ya Harmonize ambayo anaimba. Unajua Harmonize ni mtu ambaye anabadilika, leo anaweza akaimba hivi, kesho kivingine. Yani ni mtu ambaye ana ladha tofauti tofauti, na ndo maana hiki kitu watu wengi sana wametokea kumkubali sana Harmonize. E bana, nisiende mbali sana. Nyimbo hii ambayo ameitoa Harmonize sasa hivi ni nyimbo ambayo nimeona watu wengi sana wameiposti katika ukurasa wao wa Instagram, na nimeona mashabiki wamekuja kucomment katika ukurasa wa Harmonize alipoiachia tu hii ngoma. Ni ngoma ambayo kidogo watu imewashtua. E bwana, kuna comment nyingi wamekuja kucomment katika hii ngoma ambayo ameivujisha Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa Ebla alikuja kucomment akasema kweli anakuta Yunji.
Kweli anakuta yunji. Sasa sijaelewa maana gani ambayo alikuwa anamaanisha Ibra. Kuna Kalma Story na amekuja kucomment, akacomment akasema fundi. Bwana, kuna comment nyingi sana, watu tofauti tofauti wamekuja kucomment kwenye hii ngoma ambayo Harmonize ameivujisha katika ukurasa wake wa Instagram, na imeonekana ni ngoma ambayo ina vibe la kutosha, ni ngoma ambayo watu wameipenda sana, kwa sababu ukiangalia hizi comment ni comment ambazo watu wengi sana wamejitokeza kucomment katika ukurasa wa Harmonize kwamba yani ni ngoma ambayo kali sana. Bana, inajulikana kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana kwa sasa hivi. Bana, tukizungumzia muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi, Harmonize lazima naye tumweke pale, ana kitu chake ambacho amekitengeneza kwa mafans. Yani imetokea watu wengi sana kumkubali Harmonize kwa muziki ambao anaofanya. Bana, hii ni ngoma inaonekana ni ngoma ambayo ni kali sana kwa sababu tumeona jinsi gani watu walivyoikubali. Yani ukiangalia katika ukurasa wa Harmonize watu wamecomment wengi sana. Kwa muda mchache tu comment zipo nyingi, alafu viewers katika Instagram wengi sana. Yani tumeona jinsi gani Harmonize amekuwa msanii ambaye anafanya vizuri sana hususan game la Bongo Flava. Bana, kitu ambacho mimi chingine kimenishangaza zaidi baada tu ya kuona Harmonize amekuwa mtu ambaye akifanya kitu kinaenda viral kwa muda mchache sana. Tumeona ngoma ambazo ametoa Harmonize za amapiano ni ngoma ambazo kwanza kabisa ni amapiano ni sio style ya nyimbo zetu hapa Tanzania, ni style ya South Africa, lakini tumeona Harmonize ni mtu ambaye anazipatia sana hizi ngoma, anaziimba vizuri sana. Kwenye hii posti ambayo ameiposti Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram, kuna kicaption amekiandika pale akasema, official my name is a teacher, au sio? Yani Harmonize eti ni teacher wa amapiano. Na tumeona hizi ngoma zimekuwa zikiamshamsha sana kwenye klabu, tumeona zinapostiwa na watu mbalimbali wengi sana. Yani ni ngoma ambazo zinaamshamsha sana. Kwa hiyo Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana.
Ninachojua masela huko mtani kuna dhiki, ndo maana singishi hela wala navyo vimiliki mafumbo andika kwa dera, watu wanataka muziki mara kumi. Mwanangu wa Cinderella yapendagi makiki onanana muziki nauweza kuimba na kucheza, unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunigeza. Muziki nauweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunigeza. Amya teacher, a teacher Konde, teacher, teacher Konde, amya teacher, teacher Konde, teacher, a teacher Konde. Kalipambilile mwaka wala kutayunja na kutayunja mabata na mwima konde.